Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Shairi langu la leo latoka katika kitabu cha Tito 2 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14. Tena Tito 3 kuanzia mstari wa 4. Na kibwagizo la shairi langu linakwenda hivi: Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Neema imetokea na watu kuwafikia, ya kuokoa dunia nafsi zilizopotea. Yesu kweli ndiye njia, haki ahakikishia. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Tusikubali tamaa mambo yake kidunia, tukesheni kwa kufaa, kunyenyekea kwa dua. Mungu wetu atufaa kwa uchaji haki pia. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Twaingoja heri kwake, yeye tumaini letu. Utukufu wake ni Mwokozi Bwana wetu. Kuume ywaketi pake aliyejitoa kwetu. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Metukomboa dhambini, tuondoke uovuni. Katutakasa damuni, wenye bidii wemani. Wema wake tuneneni, milele hadi mwishoni. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Huruma yake metosha, metufanya wapya tena. Rohoye metuhuisha, tupate uzima tena. Neema yake metosha, twatumainia Bwana.
Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Ahadizo za thamani ndizo nguzo ya imani. Kwake Yesu tuishini kwa raha ushuhudani, tukimsifu Manani wa ajabu ashindwani. Tukimsifu Manani wa ajabu ashindwani. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Kwa uchaji na upendo twamtukuza Mwokozi. Amina.